Okay guys, leo tunaenda kuangalia namna ya kuangalia matokeo. I hope you're well. Tunaenda kuangalia namna ya kucheki matokeo ya Form 2 na matokeo ya darasa la 7. Kwa cha kufanya cha kwanza, unaweza kaenda direct kwenye Google au Google Chrome. Umeona kama unavyoona hapo. Unaweza kaenda moja kwa moja kwenye Google au Google Chrome. Sawa jamani? Ehe. Kwa ukishaenda kwenye Google Chrome, inatokea na device yako. Lakini kama una simu, najua wengi tunatumia simu, jaribu kwenda kwenye nini? Kwenye Google. Nenda kwenye Google. Ehe. Nenda kwenye Google. Sawa? Inatokana na device unayotumia. Ushaenda kwenye Google. Ushaenda kwenye Google. Ushaenda kwenye Google moja kwa moja. Kwenye Google. Google hiyo. Ushaenda kwenye Google moja kwa moja kwenye Google hapa, andika neno matokeo, matokeo ya kidato matokeo ya kidato cha pili, matokeo ya kidato cha pili. Utakutana hapa na neno Form 2 results, utaingia, utabonyeza hapa maandishi ya blue Form 2 results. Ushaenda Form 2 results, sorry kidogo, matokeo kidato cha pili ya kidato cha pili, matokeo ya kidato cha pili 2022 2023 ndo muhula. Utagusa hapa maandishi mekundu, maandishi ya blue, sorry, maandishi ya blue, haya, maandishi ya blue, haya, ushakuja maandishi ya blue, utakuja hapa kwenye nini, utashuka chini, ona hizo, umeona hiyo matokeo ya kidato cha pili, matokeo ya kidato cha pili Form 2 results, unabonyeza hapo ili uweze kusoma matokeo ya kidato cha pili. Sasa hapa nadhani unaona vizuri, hapa nadhani unaona vizuri hapa, au nikupanulie kioo. Ehe, sasa kama unaona vizuri hapa, kinachofuata ni kwamba wewe unatoka mkoa gani, yani shule yako iko mkoa gani, na vile vile shule yako inaitwaje. Kwa mfano click here to learn below filter center of alphabet. Hapa imeenda moja kwa moja kituo, kwenye kituo cha ulichosajilia. Mfano mimi labda ni mwanafunzi wangu yuko Iyunga Technical Secondary School, nakuja hapa nabonyeza. Nabonyeza Iyunga Technical School. Nabonyeza, nasubiria. Umeona? Yuko Iyunga. Labda iko Iyunga.
Wangu labda iko Iyunga. Umeona? Hasa hapa tunakuja tunaangalia kwamba matokeo ni haya hapa, kwamba sex female hivyo, kwamba kwenye sex kuna female na male toto, kwamba Iyunga kuna 03 za wanaume na kuna 03 za wanaume. Division 1 zipo 122 kwa sababu pale ni wanaume. Iyunga hapa ni male tu, wapo wanaume pale. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa wamepasua, matokeo ndo kama haya yanavyoonekana, wamepasua sana. Hii ni namna ya kuangalia matokeo ya kidato cha pili. Nakuja kuona hapa kabisa wamekuwa examination center region ni Mbeya. Iyunga iko Mbeya tunajua, kule kwa kina Ambwene Mwasongwe. Total passed candidates 175. Examination center ni GPA ya 2.2, D grade B very good, wamepata very good. Lakini kitaifa unakuta kwamba wamekuwa watu wangapi hapa hapo unaona. Vile ni muda mzuri ambao unaweza kutumia katika kuangalia shule nani wanafunzi, sehemu nzuri ya kupeleka mwanafunzi wako kwa muda huu, kwa sababu si uko nyumbani unaangalia matokeo ya shule, sio mpaka shule ya mtoto ambaye alifaulia, yani shule ya mtoto wako. Unaweza ukaangalia shule vile vile uzuri wake na ukampeleka mtoto wako katika shule hiyo, kama mnavyoona hapa Iyunga ndo kama hivyo. Sawa, nadhani tuko pamoja hapo Iyunga. Tunarudi tena kwa namna ya kuangalia matokeo ya kidato cha ngapi? Matokeo ya darasa la saba. Tunarudi mwanzo, namna ya kuangalia matokeo ya darasa la saba. Umeona? Achana na hiyo picha, hiyo picha ni ya kwangu. Tunaenda vile vile kwenye Chrome au Google. Kama na Google sawa, kama unatumia Chrome ni vile vile tu, kuna utofauti. Tunaenda, nimetokea pale pale tulipoishia. Hiyo ni kazi ya Google Chrome, haipotezi bookmark. Bookmark na maana itotee history. Kwa hiyo tukienda kwenye Google kabisa, kwenye Google tunaandika, si ndio? Nenda kwenye Google kabisa, unaandika matokeo ya darasa la 4 2023, una click. Ukisha click sasa, matokeo darasa la 4 2000 na ngapi? Na tatu. Zingatia mwaka ni 2023. Unajua watu wengi hawajazoea huu mwaka 2023. Kwa hiyo ukisha click hapo anakuja direct moja kwa moja, unashuka unashuka, unaangalia sehemu husika kwamba ninacho kisearch ndio ninachotarajia ukipata. Matokeo darasa la saba wameenda kwa mwaka, nani kwa mikoa. Pale tulienda jumla kwa kituo, lakini hapa wameenda kwa mkoa. Kwa mfano labda mimi na labda mtoto wangu amesomea Dar es Salaam, shule ni ya Dar es Salaam. Umeona? Ehe, labda shule ya Dar es Salaam, nabonyeza hapo, nabonyeza kwenye shule ya Dar es Salaam. Umeona? Shabonyeza. Kumbuka sasa hivi Dar es Salaam kidogo kuna changes. Wale watoto wote ambao mlikuwa mnasomea ilikuwa ni wilaya ya Temeke, nani wilaya ya Ilala, sasa hivi ni wilaya ya Dar es Salaam Manispaa, Dar es Salaam jiji, badala ya nini ya Ilala. Lakini Kigamboni imebaki vile vile, Kinondoni vile vile, Ubungo vile vile na Temeke vile vile. Kilichobadilika hapa, watu sana walikuwa wanauliza. Kuna mmoja amenipigia simu kaniuliza kwamba oh, naona hapa hakuna Ilala, kwamba haipo. No, Ilala ndio imekuwa nini? Dar es Salaam. Kwa unabonyeza Ilala hapo, inakuja shule za shule ya msingi hizi darasa la 4. Kwa unakuja kuangalia shule yako kwamba mtoto alikuwa anasomea shule gani. Haijalishi ni private au government, zote zinakuwepo hapo. Labda ilikuwa ni shule ya Amani Primary School, Umeona, unaona ufaulu wao hapa. Hapa aliyefeli ni mmoja tu ambaye atatakiwa arudie darasa la 4. Kwa hivyo ndo unaangalia. Umeona matokeo unaangalia kwa namna hii. Nakumbusha mzazi, inatakiwa utembelee shule nyingi sana kuangalia matokeo, ndio maana ya kutengeneza hii video. Ukishatembelea matokeo, ukishatembelea shule nyingi kuangalia matokeo, itakuwa wakati mzuri kujua wewe mtoto unampeleka wapi. Mtoto unampeleka wapi? Ko ni vizuri ukatembelea shule. Ko nadhani tumeelewana namna ya kuangalia matokeo kidato cha pili, namna ya kuangalia matokeo kidato nani darasa la saba kama hivyo. Na vile vile nakukumbusha uendelee kusubscribe channel yangu. Uendelee kusubscribe channel yangu ambayo inapatikana YouTube. Hiyo hapo channel yangu ambayo inapatikana YouTube, na pia uendelee kushare zaidi. Endelea kushare zaidi. Ndio kama hii hapo channel yangu hiyo hapo, naendelea kushare zaidi. Teacher Robinson. Video nazidi ku upload. Channel yangu hii hapa. Endelea kufuatilia na endelea kusubscribe.
Ina maana wewe siku 2 kumbe hujaelewa.
Asante sana.